Good all the times. Tusimame wote kwa moment ya silence, kwa sekunde chache kwa ajili ya maafa yaliyotokea Uturuki kutokana na ile tetemeko. Let's have a moment of silence. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Hallelujah. God is good all the times. God is good and that is nature. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Salimia jirani yako, mwambie karibu nyumbani kwa Yesu. Karibu nyumbani kwa Yesu. Mwambie welcome to the arena of liberty. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Viti vya mbele vimependeza kweli, vimekaliwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Praise, mrudi mkae. Makofi kwa praise. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shuhuda za moto sana Mungu anazipika chini chini. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo shuhuda anazipika ni za kwako kwa jina la Yesu. Nasema kuna vitu vikubwa Mungu anaviandaa chini. Shuhuda hizo zitakaposikiwa, mataifa yatasisimuka, yatamwamini Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya ishara ni kwamba inakuelekeza sehemu, si ndio? Ishara inakuelekeza sehemu. Kwa ukiona kibao kinasema kinaelekea Yada, kile ni ishara kwamba Yada iko mbele. Kwa hiyo ishara Mungu alizozifanya katika madhabahu yake zikakuonyesha kwamba Mungu yupo kwenye hiyo madhabahu, na ukamwamini Mungu wa hizo ishara. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa ujenzi wetu hapo ulipofikia. Tumpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tufanye hivi sasa jamani? Kanisa letu ni kanisa la kuabudu, tutaabudu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunatengeneza mazingira, iwe mvua iwe jua, tuwe tunaabudu sana. Prepare your heart of worship. Prepare your heart to worship our Maker. Bwana Yesu asifiwe. Andika somo, tunaendelea na series ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na series ya utakatifu. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Kipindi tulichopo Mungu anataka utakatifu kuliko kitu chochote, maana ana lundo la maagano, anataka kuagana na watu, lakini ubishani upo katika utakaso. Atakayekubali kutakasika ndio atakayekuwekewa hayo maagano. Bwana Yesu asifiwe. Hatui watakatifu kwa njia ya matendo, tunakuwa watakatifu kwa imani iliyo ndani ya damu ya Yesu. Amina. God is good. Chukua Biblia yako na notebook. Zaidi sana chukua moyo wako uweke wazi. Unapokwenda kupokea hili neno, ukamwambie Mungu, leo tutamsii, tunaomba kuwa watakatifu katika dunia tuliyopo. Tunaomba tukawe chanzo cha wewe kufurahi katika sehemu nyingi ambazo zinakuhuzunisha. Naomba ukiangalia mtaani kwangu ukafurahi kwa sababu ya kuniona mimi. Kuna namna tutakuwa tuna communicate, ukiniona utakuwa unafurahi. Malengo yangu makuu, nataka nikwambie, ukishalijua kusudi la Mungu utajua sababu ya wewe kuwepo sehemu. Wengi hawajajua sababu zao za kuwepo ama za kuumbwa kwa sababu hawajalijua kusudi la Mungu. Ukishalijua kusudi utajua sababu yako kuwepo. Amina. Kwa hiyo kuna watu wanapoendelea kujifunza neno la Mungu wanazidi kulielewa kusudi. Ukalielewe kusudi lako ukakae kwenye nafasi. Ushawishi wako, nguvu yako na matokeo yako yako based na nini? Yako based na kujua kusudi. Mungu akakusaidia ukawe mtu uliyejaa matokeo. Amina.
Mungu akatusaidie katika maombi ya leo. Andika moja ya prayer point ni kwamba I want to be a resulted person. Nataka nikawe mtu aliyejaa matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo mazuri katika dunia niliyopo. Usiku utakapoingia kwenye maombi, mwambie Yesu, nataka nikajae matokeo. God is good. Waibrania 12:14.
Waibrania sura ya 12 mstari wa 14, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kati ya amani na shirika. Amina. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Association sio lazima, lakini amani ni lazima. Kwa hiyo tafuta kwa bidii kuwa na amani na wanaokuzunguka. Tafuta kwa bidii kuwa na amani ambao hawakutakii amani. Wewe ukawe na amani nao kwa sababu umewaavoid biblically. Bwana Yesu asifiwe. Ili Yesu aweze kukua, alikimbizwa Afrika akaja kukaa miaka 7 ili Farao asimuue. Farao alipokufa, Yesu akarudi Middle East, lakini amekaa Misri miaka 7 akimkwepa Farao. Mind you, Yesu ni Mungu, alikuwa anaweza kutengenezewa namna mwilini mwake asife. Hata Farao ambapo angemkamata asingekufa, lakini alitii tu mamlaka ya kidunia, akamkimbia Farao kwa miaka 7, akakaa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Naamini mwisho wa mwaka huu tunaenda Israeli, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ambayo Yesu alikaa for those 7 years ipo mpaka leo. Amina. Nasema ipo mpaka leo. Kwa tutakapoongea Januari mwakani, tutakuwa tunaongea wengine wakiwa wanajua kwamba ni pale tulipopita. Yesu amekaa Misri for 7 years akimkwepa Farao, akimkwepa Herode. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matatizo unatakiwa kuyakwepa, kuna watu unatakiwa kuwakwepa mpaka waondoke kabisa katika himaya yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hauwachukii, unawakwepa for the sake of peace na kutunza kipawa ama baby Jesus aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote anapotoka kuokoka, Yesu anakuwa mtoto ndani yake. Yesu aingia na ile miaka yake 33 ambayo alikuwa anafanyia kazi. Anaingia like a baby, na kuna information unaziepuka, maana zikiingia ndani yako kwenye hichi kipindi cha hii miaka 7 zinaweza kusababisha kifo cha baby Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani, sio tafuteni kwa bidii kuwa na shirika na watu wote. Kuna watu wamekosea amani na shirika, wametengeneza shirika na watu ambao wanawadidimiza. Kuna watu una stick around nao ambao wana quench gift iliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakutengeneza urafiki na Herode ili awe hai. Biblia inasema Yusufu alitokewa na malaika usiku, akaambiwa mchukue mkeo. Imagine, haupewi pesa, unapewa instruction. Bwana Yesu asifiwe. Most of the time Mungu anapomtokea mtu hampi pesa, anampa instruction, na ndani ya zile instruction pesa inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Accommodation inatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kibali kinatokea. Hakumpa mtaji, hakumpa kitu chochote, anamwambia mtoe mtoto hapa, nenda naye Misri, maana Herode anamtafuta. Alafu baada ya miaka 7 anamwambia wale waliokuwa wanaitafuta roho ya mtoto wamekwisha kufa. Maana yake nini? Herode mwenye picha ya Yesu ambaye atakuja kutawala amekufa. Biblia inasema akazaliwa Herode mwingine. Alipokuja yule Herode mwingine hamjui baby Jesus. Yesu akarudi, alafu Biblia inasema akaona si vyema kukaa alipozaliwa, wakahamia Nazareth. Mtoto akaitwa Yesu wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe. Maana alizaliwa wapi? Bethlehem. Amina. Akaama Bethlehem, wakahamia Nazareth, wanapoteza identity. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu natakiwa uwapishe utoke Bethlehem ukakae Nazareth, kipawa chako kitakapochipua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makwazo yanajirudia vile vile, na wewe umeshindwa kuyaelewa kama haya ni Herode, yanaendelea kila siku kukurudisha level ile ile ya kiroho, yanaendelea kila siku kupambana na amani yako ya moyo, yanaendelea kupambana na utakatifu wako. Kila muda ukiwa unapanda juu, wanarudi kina Herode namna ile ile, wanakurudisha level ile ile, lakini haujapata instruction. Naamini yule malaika anaongea na wewe sasa hizi, nenda Misri kamfiche mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Chukua simu yako, futa baadhi ya namba, kamfiche mtoto akue. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Unasikia amani moyoni mwako? God is good all the times. Isaka alikuwa anataka kwenda kukaa kwenye nchi ya mfalme anaitwa Abimeleki. Sababu ya kutaka kwenda kwa Abimeleki ni njaa nchini kwao, lakini malaika wa Mungu anamtokea tena. Bwana Yesu apewe sifa. Anampa instruction. Instruction anayompa haiji na hela. Anamwambia usiende kukaa kwa Abimeleki, kaa hapa, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kitendo kwamba anasema nitakuwa pamoja na wewe kinakupa accommodation, kinakupa fedha, kinakupa amani na kila kitu. Alipokaa pale alipanda akavuna. God is good all the times. Mara nyingi Mungu akikupa neno ama akikupa maelekezo, hakupi nyumba, hakupi pesa, lakini ndani ya maelekezo ya Mungu kuna ushawishi, kuna pesa. Ndani ya maelekezo ya Mungu kuna kuinuliwa kwako. Ndani ya maelekezo ya Mungu kuna kufichiwa kwako aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakikisha ulichokisikia ni sahihi na kilitoka kwa Mungu. Neno lake akiona halitimii kwako, ana uwezo wa kulihamisha kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unachemka ndani, ukikaa ukiomba Mungu anakuonyesha daycare, daycare. Kuna mtu anachemka kituo cha watoto yatima, anamwambia Mungu nitaki accomplish vipi? Utaki accomplish kwa utii. Mtaji wa kwanza ni utii. Bwana Yesu asifiwe. Ukishatii Mungu anatimiza. Kazi yako ni kutii sauti ya Mungu, na kazi ya Mungu ni kutimiza sauti aliyoweka ndani yako. God is good all the times. Mungu akikupa ndoto ambayo unaiweza, hautakuwa na haja ya kumhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumewekewa ndoto ambazo kimsingi hatuziwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu tunaviona ndani na tunajua kabisa hivi peke yangu siviwezi, na ni lazima ukiweze kwa utakatifu. Maana anasema pasipo utakatifu hamwezi mkaniona. Maana yake ili siku tuje tuonane, kuna resemblance inatakiwa iwepo, kuna kitu ndani yenu kinatakiwa kiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna malango unayoona bado yamefunga kwenye maisha yako, wakati wa kuyafungua ni sasa kwa damu ya Yesu. Kama unaona bado una struggle na utakatifu, ni wakati wa kujiachilia utakatifu kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yako na mawazo ya Mungu hayatafanana kamwe kama ndani yako hakutakuwa kuna neno lake. Amina. Nasema kuna watu wanatamani kutimiza mapenzi ya Mungu, lakini mwili unakataa, akili inakataa, asili inayokuzunguka inakataa. Na ndio maana tunatuma ratiba ya neno la Mungu kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Unapozidi kuisoma, kuna asili inajengeka ndani, kuna tabia inajengeka, kuna spirit inaingia ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Haujawahi kuangalia tamthilia afu spirit ya ile tamthilia ikaingia ndani yako? Siku umeme ukakatika, unalala kama umepigwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku unashindwa kuiangalia dakika moja kimeisha. Ile siku hata wakikusemesha watu ambao hawajakukosea, unawajibu kama wamekukosea. Kwa sababu gani? Spirit ya ile tamthilia imeingia ndani yako na mwendelezo wake unaendelea ndani yako. Hata ambacho hakitatokea kitatokea kesho, kabla ya kuona unasema kesho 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 Alejandro lazima apigwe risasi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo lilivyo neno la Mungu. Ukiweza kulifikia neno la Mungu kwa kiwango hicho, hauwezi ukashindwa kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuitabiri tamthilia itakavyoendelea kesho? Najua umewahi. Ndivyo hivyo hivyo Mungu anataka ukaalaini na neno lake mpaka ikafike hatua ukaweze kutabiri kinachotokea kesho. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tunajiuliza mbona matukio yanatokea hatujui. Sio kama hujui, hauwezi kuwa kwenye mpango mkakati kama hauna neno lake, maana neno lake ni mwanaye na mwanaye ana damu. Kama huyo mwana ana damu, ina maana hiyo damu ni ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake damu ya Yesu ni damu ya nani? Ni damu ya Mungu. Una damu ya Mungu ndani yako, kwa nini mambo yake yakupite? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ikawe challenge yako kama Mkristo, kama bado unaota ndoto mbaya mpaka leo, nikusisitize mtakatifu, shida haipo kwa Mungu. Mungu ameachilia kaasilimia kadogo ka damu yake ndani yako, na kana multiply kupitia neno, na kana kuwa dormant kupitia kukosa imani. Damu ya Yesu haimultiply ndani ya mtu nje ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Wote tuna damu ya Yesu ndani yetu, maana tulishaokoka na tuna Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hakai sehemu isiyokuwa na damu ya Yesu. Kwa hiyo nataka nikwambie kuna asilimia ya katone imeachiliwa ndani yako, lakini kukua kwake ama kubaki vile vile kunatokana na wewe kuliishi neno ama kuliacha. God is good all the times. Warumi 5 mstari wa kwanza, Agano Jipya.
Sura ya 5 na mstari wa kwanza, nalo imeandikwa: basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na mwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, sio kila kifungo kilichokufunga kimekufunga. Kuna vifungo vimekufunga, wewe ndio umevifunga. Sijui kama naeleweka. Ukiwa na neno ndani yako na kuna vifungo vinakufuatilia, hivyo vifungo vinakutishia, lakini ndani yako kuna neno limevifunga hivyo vifungo. Na ndio maana kuna watu wana vifungo lakini wanaendelea mbele na hawazuiliki. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu ndani yao vifungo vinafurukuta ili tu vicheleweshe muda, lakini pia ndani yao neno linaishi. Ukiona shetani anakuogopa mpaka kuna muda unaweka alamu unashindwa kuamka, na wakati umeweka alamu, ni kwa sababu anaogopa nguvu ya neno inayoishi ndani yako. Asikuhubirie mtu kwamba neno aliishi ndani yako. Kama umeshaliruhusu liishi, lazima nikwambie kuna vifungo wewe ndio umevifunga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna struggle shetani anaipitia, lakini hataki ukaione kwa macho yako kwamba unampitisha katika wakati mgumu. Anataka ukaendelee kuona kwa sababu kuna vitu umekosa vinavyoonekana. Ni kweli uko kwenye wakati mgumu, lakini kiuhalisia kuna vifungo ambavyo havina pa kufurukuta zaidi ya kukutishia, zaidi ya kukupotezea muda. Na swala la muda liko kwenye mikono ya Mungu. Kuna speed na kuna restoration. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu anavitumia kurudisha muda kwa haraka sana. Kanisa la siku za mwisho ni kanisa ambalo linatakiwa kuingia kwenye agano linaitwa agano la furaha, the covenant of peace. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mnanielewa? Nasema mkiona jamii tunayoishi watu wengi wana huzuni, ni kwa sababu kuna kipindi dhambi ilipata uhalali ikaingia. Dhambi ilipoingia ikaondoa furaha duniani. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ilipoondoka, Biblia inasema kwenye Isaya 48:22, hakuna amani kwa watu wabaya, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Isaya 48:22. Kama wewe ni mtu mzuri na unakosa amani, una haki ya kuitaka na kuipata ndani ya damu ya Yesu. Ukamwambia kabisa Mungu, kwa kupitia damu yako, kwa kile kilichohubiriwa, I enter myself into the covenant of peace. Nitakuwa na amani kwenye dhuruba, nitakuwa na amani kwenye kila aina ya maisha. Kila nitakapopita, I am in a covenant of peace. Receive the covenant of peace in Jesus name. Ukawe kwenye agano la amani kwa jina la Yesu. Watu wengi wanatumia pesa nyingi, nyingine isiyokuwa ya kwao, kutafuta amani, kwa sababu kuna aina ya peace wamepoteza. Ukiipata hiyo peace, kuna vitu hautavihitaji kwenye maisha yako. Ukawe katika agano la amani kwa jina la Yesu. Tulikuwa ni watu wenye amani sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa ni watu ambao tuna furaha sana, na katikati ya amani kuna ubunifu. Ili watu wasiendelee kubuni, ni lazima mwovu aingize huzuni, maana huzuni inaondoa ubunifu. Ukiwa na huzuni, kama umeumbwa kutunga nyimbo, huwezi kutunga. Kama ulikuwa umekusudiwa kuwa unaabudu sana, huwezi kuabudu ukiwa na huzuni. Na ndio maana agano la amani linaondoka duniani kidogo kidogo, mpaka sasa hizi unashangaa kitu kisichokuhusu, ukiambiwa unasikitika mpaka unaomboleza. Sio swala la upendo, ni kwa sababu una machozi ya ziada, unasubiria tu kwazo kidogo ulie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haujawahi kukwazwa kwenye daladala ukatoka afu ukatafuta tozi ukalipata ukamimina maneno yote? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ndani una huzuni ya ziada. Kwa hiyo mtu akikuchanganya kidogo unachanganyikiwa kweli kweli. Lakini unapoingia kwenye agano la amani, ukiwa kwenye agano la amani, kuna vitu vikiachiliwa ili kukukwaza, kukutolea uwepo, vinakuta upo kwenye agano, na hilo agano lina kawaida kusema, maana hilo agano ni damu. Bwana Yesu asifiwe. Agano la amani ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times.
Unasikiaje moyoni, mtu wa Mungu? Unasikia amani? Isaya 48:22 nisomee.
Isaya sura ya 48 mstari wa 22. Tasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Ukiona wabaya wamejaa amani, ujue kuna matokeo yamegeuzwa sehemu. Ukiona wezi, ukiona mafisadi, ukiona wanaotafuta hela kwa njia zisizo halali wamejaa amani, ujue amani hiyo hawakuitoa kwa Mungu. Hiyo amani imeibiwa sehemu kwa watu wasiojua agano lao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetueleza agano la tofauti kwamba hakuna amani kwa wabaya. Sasa wewe ni mwema, inakuwaje kila siku unamwomba Mungu amani na amani inachelewa? Yamkini haujaiachia damu ya Yesu itamke pale uliposhindwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umefika, watu wa Mungu watatukuka sana kupitia damu ya Yesu. Ninamwomba Mungu kwa utajiri unaoona unaomjia mtu, utajiri wako ukafunikwe na damu ya Yesu. Tabia yako ikafunikwe na damu ya Yesu. Ushawishi wako ukafunikwe na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunaelekea kuinuka. Kuna kitu nakiona. Kuna watu Mungu anaenda kuwainua sana. Wakati wa kuinuka hauhitaji tu uwepo, unamhitaji yeye mwenyewe ambaye ndio uwepo. Unamhitaji yeye mwenyewe, maana formula ya kuinuka pia inadondoshana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Katika mida ambayo iko riski sana ni mida ambayo unaenda juu. The higher you go, the risk it becomes. Unapozidi kuinuka inazidi kuwa hatari. Kwa hiyo kama inakuwa hatari wakati unainuka, kumbuka kumwalika Yesu kwenye kila hatua yako. Kumbuka kutembea naye hand in hand. Lakini Yesu atembei na watu ambao kila siku wanaingia kwenye maombi yale yale ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema njoo mbele, njoo mbele, tubu. Usiache kuja sasa. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka tena ulienda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa watu wa kuanguka kila siku. Utakatifu utakuwa ndio maisha yetu kwa jina la Yesu. Utakatifu ukawe ndio maisha yetu kwa jina la Yesu. Kuna kiwango cha anointing Mungu anataka kututembeza nacho, anataka utakatifu. Watakatifu wa kanisa la Korinto, wa kanisa la Efeso, wa kanisa lolote lile walikuwa wanaombeana. Paulo pia kabla hajaenda safari ya pili, hajaenda safari ya tatu, alikuwa anasema naomba mniombee. Kanisa la Wafilipi mnalipaga sana hela, lakini I need your prayers. Wakiwa ufukweni anapiga magoti, anawaambia please pray for me. Bwana Yesu asifiwe. Kama Paulo aliombewa, wewe ni nani usiombewe? Mimi ni nani nisiombewe? Bwana Yesu asifiwe. I pray for you, pray for me. Let's pray for Christianity. Bwana Yesu asifiwe. Christianity is not a religion, it is a relationship. Bwana Yesu asifiwe. Ukristo sio dini, ni uhusiano na Mungu. Naposema tuombee Christianity, tunaombea revelation yetu na Mungu. Maana katika hii revelation tuko wengi, lakini sio wote tumefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ifike hatua Ukristo wetu ukawe ni utakatifu kweli kweli, lakini hakuna Ukristo wenye utakatifu nje ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani akipata nafasi ya kuondoa vitu ndani yako, cha kwanza anachoondoa ni neno. Akipata nafasi ya kukunyonya, ya kuondoa vitu ndani yako, cha kwanza anachoondoa ni neno. Maana kukuangusha pasipo kukuondolea neno haiwezekani. Usikubali kitu kinachoitwa neno la Mungu kikaisha ndani yako, maana neno linafanya kazi na damu ya Yesu kuzalisha utakatifu. God is good. Wakolosai 3:16. Kitabu cha Wakolosai, Agano Jipya, sura ya 3 mstari wa 16.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Wakati Mungu ananipa hili somo, ananiambia kawaambie watu wangu, maandiko yanapokaa kwenye utu wao wa ndani, imani yao ndio inakuwa. Maana tulishajifunza kuwa maandiko ndio yanasababisha kuzaliwa neno. Amina. Una maandiko mangapi ndani yako? How much do you read the word of God?
Bwana Yesu asifiwe. Unalisoma neno la Mungu kiasi gani? Unaweza ukasoma sura 15 zisikusaidia, lakini unaweza ukaconcentrate na sura moja kila siku moja, kila siku tatu zikakusogeza. Na kuombea ukawe msoma neno kwa jina la Yesu. Tukawe kanisa ambalo lina neno. Watu wa Mungu, ukiona majaribu yamekuja yamekukatisha tamaa kirahisi, ni iko based na msingi ulionao binafsi, sio msingi wa kanisa lenu. Amina. Kwa hiyo unapofundishwa neno kila siku ni kwa sababu unaandaliwa uwe grounded na rooted kwenye nguvu za neno. Inakuwaje unavuja kila siku, mtu wa Mungu, wakati unajazwa kila siku? Kinachotegemea na nguvu yako kukaa ni msingi wa hiyo nguvu kukaa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una msingi mkubwa, nguvu zako zinakaa muda mrefu. Kama una msingi mdogo, unaweza ukajazwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukajazwa kweli kweli, lakini ukiondoka tu, kwa sababu msingi ni mdogo wa kubeba kile ulichopokea, ukikwazwa kidogo unarudi pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilikuwa natoka kwenye mkutano wa Injili, niko na rafiki yangu yuko na mdogo wake, namsalimia mdogo wake, habari, tujaonana muda mrefu. Kaka mtu akaniambia huyo yuko full charge sasa hivi, kwa sababu tumetoka kwenye neno, mtafute baada ya masaa 4. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mtu kweli hawezi hata kusalimia, yuko full charge, anatetemeka. Lakini ukimtafuta baada ya masaa 4, kwa kuwa kaka yake ndo anamjua vizuri, anajua kabisa huyu mtu atakuwa amepunguka. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio wakati wa kutengeneza msingi. Huu ndio wakati wa kusoma neno, kukusanya nguvu kwenye misingi. Maana tukishaondoka hapa tunaenda kuja, kila mtu atajaribiwa kivyake. Mitume wa Yesu walikaa naye miaka 3.5. Bwana Yesu asifiwe. Walipoondoka pale, kila mtu aliuawa kifo chake. Petro akateswa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule mnara ambao ulisikia Yesu alipandishwa, akaambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe kutoka hapo. Ule mnara ndio Petro alitupwa akavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akushauriwa, alipandishwa juu akatupwa akakutwa mzima. Amina. Kwa hiyo wakasema tutakuweka msalabani kama master wako. Akasuggest akasema iwekeni kwenye msalaba nikielekea chini. That is wisdom. Amina. Hekima kwamba sitaki nisulubishwe kama master. Kwa hiyo Petro amekufa kwenye msalaba wa X akielekea chini. Bwana Yesu asifiwe. Katika hicho kipindi chochote hakumkana Mungu. Hakumkana kwa sababu ya msingi aliyojengewa kwenye ile miaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawepo hapa na wewe unacheka, lakini umeandaliwa destiny ya tofauti. Una destiny kama ya Petro, ndugu yako ana destiny kama ya Paulo. Mwingine ana destiny kama ya Marko. Marko aliangushwa na farasi. Amin. Akavunjika kisogo. Bwana Yesu asifiwe. Mitume wa Yesu ambaye hajafa kifo cha kuuawa ni aliyeandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Anaitwa mwanafunzi aliyependwa. Ukisikia mwanafunzi aliyependwa ni Yohana aliyeandika Ufunuo, sio Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wote walimwagika damu. Ni nini mnajifunza hapa? Kwenye shule ya Mungu mnaweza mkaingia sawa, lakini graduation zetu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwenye shule ya Mungu tunaingiaga wote kwa pamoja. Yaani tulikuja tulipomaliza kujenga, tukaja tukafurahia wote hapa, lakini graduation zetu zimetofautiana. Siku zetu za kuvaa majoho zimetofautiana. Siku ambayo unapewa certificate yako kwamba you have qualified for so and so and so zinatofautiana, lakini kitu kitakachokufanya ufikie graduation yako salama kinategemea msingi wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni muhimu kufundishwa juu ya utakatifu na damu ya Yesu, maana hiyo damu ndio inayokusaidia kufungua milango ambayo asili haiwezi kufungua. Kuna sauti zinanena kinyume na ukoo, kuna sauti zinanena kinyume na damu yako, kinyume na roho yako. Hizo sauti zinanyamazishwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sauti zote zinazonena kinyume na wewe zinanyamazishwa kinyume na damu ya Yesu. Kuna watu hawawezi wakakwambia, wakikuona una excel sana, wanaenda kutoa sadaka ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni science ndogo shetani anatumia, kwamba ukionekana unakaribia sasa kupata kazi, kanachinjwa kakuku kanafikiwa pale, alafu wanasema kama huyu kuku anavyooza CV zake zioze. Hayo mambo yapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta una CV nzuri kweli, lakini hakuna ofisi inakuita. Haujawahi kuomba ukashangaa unakukuta sana mkono, afu unasema nimeusikia unawasha, yani kama uozo unatoka.
Physically you are not rotten. In the spirit mikono imeoza, hakuna kitu inashika. Bwana Yesu asifiwe. Unaozeshaje kitu ambacho hakijaoza in the realm of the spirit? It is through blood, ni kupitia damu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo hivyo hivyo ambavyo unaweza ukaachia damu iuishayo, kwamba kama kuna damu inanena kinyume na kuinuka kwangu, my time of lifting has come. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu wa kuinuka umefika, ninanyamazisha damu zote kwa jina la Yesu. Tutaomba hapa leo kunyamazisha sauti za damu, Mungu atakuonyesha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema tutaomba kinyume na sauti zinazonena kinyume na wewe kuinuka, alafu Mungu atalithibitisha neno lake, utaona. Bwana Yesu asifiwe. Kafara ya mtu inapotolewa, niliwaambia kuna mtu tulikuwa tunamwombea ambaye alikuwa anasumbuka na kodi. Nilikuwa namwombea mwenyewe. Anasumbuka na kodi ya 200,000 kulipa chumba, lakini ametolewa kafara kinyago, amekuja nacho kanisani cha milioni 40. Bwana Yesu asifiwe. Anayemtolea zile kafara anamfunga kwa kutumia kinyago kwa milioni 40, na amekichukua amekiweka kwenye dressing table ya huyo huyo binti, kwa sababu anajua kwenye hiyo eneo la hiyo dressing table hawezi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kupaona huko hapafunguaji, anakuja anaona, anakuja nacho kanisani. Yeye anadaiwa 200,000 kodi, lakini amefungwa kwa kitu cha milioni 40. Kilicho ndani yako ni kikubwa sana, usikubali kipotee. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia watu wanatoa sadaka kinyume na wewe, swala sio tu kiti ulichokalia, ni result zilizopo kwenye hicho kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye siasa, kwenye sehemu yoyote, tutatambulika na kuacha matokeo kwenye hii dunia kupitia vitu vitatu: influence, results and power. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye huduma nikitaka niache alama nitakapoondoka baada ya kufa, kwanza ni ushawishi, power and results. Bwana Yesu asifiwe. Waovu wanapofanya kazi ili kukuangusha, wanapigana na influence, wanapigana na nguvu iliyowekwa ndani yako na matokeo yatakayotokana na hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa ushuhuda. Kuna mtu nilikuwa namwombea, unanisikia vizuri? Kuna mtu nilikuwa namwombea na nguvu za giza zilizo ndani yake zinasema tukimwachia huru nguvu yake itaafekti nusu ya dunia. Sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nasema sio kawaida. Mtu ambaye amekaa tumboni miezi 9, ambaye ni binadamu mmoja, akikaa kwenye kiti anatosha kwenye kiti kimoja, akawa na results za kuaffect nusu ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa namna hiyo lazima aijue damu ya Yesu tofauti na wewe. Strange prayers bring strange results. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yasiyo kawaida yanaleta matokeo yasiyo kawaida. Anza kuomba maombi yasiyo kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufundishe kitu, mtu wa Mungu. Mimi nikitabiriwa, mimi ninapokutabiria pia na mimi natabiriwa. Amina. Nikiambiwa you will receive breakthrough on January. Bwana Yesu asifiwe. Nikiambiwa you will receive breakthrough on January, December nakaza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa utapokea breakthrough March, February ukilala hakuna kitu kitatokea. Maana yake baada ya unabii kinachofuata ni shetani kukupa jeshi la kushindana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona kuna unabii mwema unakuja mbele yako, aidha kwa kuambiwa ama umeuona mwenyewe. Kuna watu kabisa mnaonaga, si ndio? Unajua kabisa mwezi wa tatu kuna tobo unaliona lile pale, nitaenda kugusa, nitatoa vilivyoko pembeni, afu kuna nuru itaniangazia. Biblia inasema inuka uangaze. Unaweza ukainuka usiangaze, na unaweza ukaangaza usiinuke. Watu wakaishia kusema ah, lakini fulani yeye mwacheni tu, ah, fulani ni hatari, na ikaishia hivyo kwa sababu umeangaza haujainuka. Biblia inasema inuka uangaze, maana nuru yako imekujia. Bwana Yesu asifiwe. Kama umetabiriwa kuna greatness inakuja mbele yako, jikatae leo, mtu wa Mungu. Mtu yoyote anayetaka kutimiza mapenzi ya Mungu, kuna siku atafanya kinyume na mwili wake unavyotaka. Andika. Siku yoyote unayotaka kuinuka ama kitu chochote ambacho kitakuinua sana kikiwa kinakuja, kuna kipindi itabidi ufanye kinyume na mwili unavyotaka. Kuna kipindi Mungu ataiharibu ratiba yako kuingilia ratiba yake itokee. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kuingilia ratiba ya mtu. Hebu fungua moyo wako, anataka aingie.
Najua sasa hizi kuna mtu naongea naye, kuna ratiba yako Mungu anataka kuingilia ili atimize mapenzi yake hapa duniani. Hebu fungua huo moyo, alafu mwambie Mungu, sio kila siku nitafurahisha mwili. Mpaka hapo ulipofikia unafurahisha mwili kila siku. Mwambie Yesu, ninataka kukufurahisha wewe leo. Ukatae mwili wako kwa jina la Yesu. God is good all the times. Waebrania 11 mstari wa 6. Kama unaandika, andika, imani inaipa sadaka yako sauti. Waebrania 11:6. Kama unaandika, andika, imani inaipa sadaka yako sauti. Some.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa watu thawabu wale wamtafutao.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema basi pasipo imani hatuwezi kumpendeza aliyopo ulimwengu wa roho, anayesaidia waliopo mwilini. Pasipo imani. God is good all the times. Kama imani inaipa sadaka sauti, maana yake kutoa sadaka sio wazo letu, ni wazo la Mungu. Unaweza kutoa kwa influence unayoisikia ndani, ukatoa kiwango ambacho Mungu amekusisitiza na wewe kikawaida huwezagi kutoa. Lakini pia kwa kuwa tunatoa kwa wazo la Mungu, unaweza kutoa mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema unaweza kutoa mwili wako kwamba I dedicate my life, I dedicate my life kwenye 1, 2, 3. Mimi nitakuwa mwombea madhabahu tu. Mimi nitakuwa mwombea mtumishi tu. Mimi nitakuwa mwombea wajane tu. Mimi nitakuwa mwombea yatima tu. Covenant sio kwa kupitia pesa tu. You can be in a covenant with someone through prayer. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa kwenye agano na wajane na yatima kupitia maombi yako. Anza sasa hizi kudedicate kwamba dakika zako 5 zinaelekea sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi natoa mfano, kama naomba masaa 4, nusu saa naielekeza kwenye hili bombo. Amina. Nusu saa kuna sehemu naelekeza, nusu saa nyingine kuna sehemu naelekeza, kuna masaa mawili naelekeza kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo unavyoomba na ndivyo unavyotakiwa kuomba. Your prayer is an investment. Maombi yako ni wekezo. Bwana Yesu asifiwe. Anza sasa hizi kuwekeza katika maisha ya watu. Mungu amekuita kwa ajili ya wengine. Mungu anapokurehemu kila siku ni kwa sababu ya wengine. Ukisikia Mungu anasema nimempenda Musa kuliko watu wote, kuliko mtu yote, mpaka Musa anasemwa Mungu anampa dada yake wa tumbo moja ukoma, ilikuwa ni kwa sababu ya wana wa Israeli. Mungu alikuwa anamtetea Musa mpaka kwa kumdhuru mtu mwingine. Musa ameua, Mungu hajamtoa kwenye agano. Sisemi ukaue, Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Musa amekuwa anaepushwa na Mungu, anaepushwa na Mungu kwa sababu ya aina ya agano la watu wanaotakiwa kuwavusha. Ukiona Mungu anakuvusha sana, anawaangalia pia walio nyuma yako. Bwana Yesu apewe sifa. Anaangalia wale ambao wanatakiwa kubenefit kwa kile ambacho amekiweka ndani yako. Kile kilicho ndani yako hakiwezi kumanifesti bila utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umezaa kuhani wa Mungu na wewe hujui, una mtoto ambaye Mungu anataka amtumie. Mungu anaweza kawa anakuvusha kila siku umfikishe ule mtoto sehemu Mungu ameipigia picha anatakiwa kufika. Kwa hiyo kuna wamama walitakiwa kufa mwaka 2006, Mungu amekuepusha. Ulitakiwa kufa 2007 kwa sababu Mungu amesema kupitia huyu kuna kuhani nitamleta duniani, na huyu kuhani nimetaka akae na mama mpaka miaka 18 mpaka miaka 20 na fulani. Anasema kwa sababu ya huyu mtu namuepusha fulani. You cannot know the mind of God outside the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaujua ufahamu wa Mungu kama ndio huo nje ya neno lake. Kuna watu mnaepushwa kwa sababu ya mlivyovibeba ndani ya matumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mnaepushwa kwa sababu ya watu fulani. Kuna kundi linakusubiri. Anza sasa hizi kuombea hayo makundi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pray for people you have never met. Waombee watu ambao bado hujawahi kukutana nao. Waombee watoto wako, yamkini wengine bado hujawazaa, waanze kuwaombea sasa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Naombea mimi, naomba kila siku, anza kuombea watoto sasa hizi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ukiwaombea, Mungu anasema sitawaepusha, lazima nitawapitisha kwa huyu. Hata akizeeka kama Zakaria na Eliza, nitawaleta kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Warumi 10:17. Tunakwenda kuomba. Warumi 10:17.
Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani yako ikaongezeke kwa kile unachokisikia. Imani yako ikaongezeke kwa kile unachokisoma. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana 15 mstari wa 4. Kitabu cha Yohana, tutakaa hapo mpaka tutakapomaliza. Yohana 5:14. Yohana 15 mstari wa 4.
Yohana sura ya 15 mstari wa 14.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Amen.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. God is good. Anaposema kaa ndani yangu, maana yake sio kuingia ndani ya mwili wake. Kaa ndani yangu maana yake ishi neno langu, kunywa damu yangu. Hakikisha kila unapokunywa maji, hakikisha kila unapooga, you change the water into the blood of Jesus. Badili maji unayokunywa kuwa damu ya Yesu. Watakatifu wa Yada, mpeni shetani wakati mgumu. Kazi yake isiwe rahisi. Hakikisha hata ukinywa maji unatamka ukiamini. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, mimi nikitamka maji yawe damu ya Yesu, ninaionaga kabisa. Naona maji yanageuka yanakuwa mekundu mpaka yakitibuka yote ndo nakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna pepo ametumwa kunisonga, ana wakati mgumu sana. Kama kuna agent, kama kuna roho yote, ana wakati mgumu sana. Nasema kwa ujasiri kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mpe shetani wakati mgumu. Hakikisha maji unayooga ni damu ya Yesu. Hakikisha unayokunywa ni damu ya Yesu. Sasa kuna mtu akifika kuoga akiwa amebadili damu ya Yesu, anasema jamani, damu ya Yesu inamiminika chini ile. Hapana, haiondoki. Bwana Yesu apewe sifa. Damu ya Yesu iko designed kwa ajili ya mwanadamu. Ukishamimina juu yako, kuna hisia, kuna mawazo ulikuwa unayawazaga, ghafla yanakatika. Kuna kipindi hisia haziwashwi na asili, zinawashwa na shetani ili uende ukamkosee Mungu. Basi usipomkosea, ukae katika ulingo ama ukae katika realm ya kuwaza ujinga. Ghafla kuna akili inakwambia chukua maji ya kuoga yageuze damu yangu kaoge. Unashangaa ukishajimwagia zile hisi zinakata. Bwana Yesu asifiwe. Yale mawazo yanakata. Lakini kwa nini kuna watu wamekuwa dwelling place of demons? Kwa nini mapepo yako comfortable kuzunguka kwake? Kwa sababu anasikia neno, haliamini, hivyo damu ya Yesu haiwezi kuwa na makazi kwake. Kama damu haiwezi kuwa na makazi, kuna kitu kingine kitakaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho zingine zitafanya makazi kwako. Anza kumpa mwovu wakati mgumu. Tumeitwa ili tumponde kweli kweli. Tumeitwa ili tukampe wakati mgumu kweli kweli. Akawe na wakati mgumu, kila anapotaka kupenetrate akasikie sauti inaongea ya damu. Unakwenda wapi? Naenda kumfunga fulani. Ambia hapana, ni mwana wa agano. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo kipofu, kuna maneno ya agano aliongea, watu wote walikuwa wanapiga kelele ile eneo walinyamazishwa. Alikuwa anamwambia Yesu, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu anaitwa Yesu, hakumuita Yesu. Fuatilia, alikuwa anamwambia mwana wa Daudi unirehemu. Maana yake nini? Mimi na wewe tuko kwenye covenant ya David. Mimi ni kipofu, niko barabarani naomba, wewe nasikia unaokoa, naomba basi unisaidie, hata usiponipa pesa unirudishie macho. Mwana wa Daudi unirehemu, mwana wa Daudi unirehemu, Son of David have mercy on me. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla akasema, watu wakawa wanamkatisha tamaa, wanamrudisha nyuma, lakini Yesu alipomuita wale wale wakamwambia jipe moyo, amekuita. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unalitafuta agano, kuna watu watakukatisha tamaa, lakini ukishapatana na lile agano utashangaa wale wale wanarudi wanakwambia jipe moyo mkuu. Kwa sababu gani? Wanajua baada ya agano kuna kitu watabenefit kwako. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mungu akakupe discernment kwa jina la Yesu. Mungu akakupe kuzipambanua roho za kuzirudisha na kuzifukuza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi uko kwenye struggle peke yako, unalia peke yako na mtu wako una ramani ya machozi. Kuna watu wanasubiri umalize kulia waje kula hela yako. Bwana Yesu asifiwe. Una amani na hilo mtu wa Mungu? Kuna watu sasa hivi wanasubiri umalize kusoma kozi ya upweke, waje kuondolewa upweke na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kulipa gharama. Kubali kulipa gharama kwa ajili ya wengine.
Yohana 17:17. Tunakwenda kuomba. Nategemea hiyo muitoe kichwani watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 17:17 inasemaje binti?
Yohana sura ya 17 mstari wa 17 inasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Kanisa tujitahidi basi hata ndani ya siku 3 ile andiko liwe kichwani. Amina. Kuna namba za simu umezikariri, wakikupigia unajua huyu ni fulani. Hata kama hujasave unajua hii ni ile benki. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ni kile kikundi cha kikoba. Kama umeweza kuikariri namba inaishia na 17, hebu kariri hilo andiko linasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Ukihisi unajisi unaingia, sema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio hiyo kweli. Hiyo ni Yohana 17:17. Ukatakaswe na hiyo kweli, neno la Mungu ndio hiyo kweli. Kuna kipindi wewe ni mtakatifu, lakini kuna mawazo yanakuja tena, yanakuja machafu wakati wa kuomba. Mwambie Yesu, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio hilo kweli. Ninasema kuanzia sasa sitawaza hichi kitu kwa jina la Yesu. Mungu akakubadilishia namna ya kuwaza kwa jina la Yesu. Yohana 17:3. Twende haraka na karibia kumaliza.
Yohana sura ya 17 mstari wa 3 nayo inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama umewahi kujiuliza hili swali. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umewahi kujiuliza hili swali. Yesu akirudi akikukuta una kifungo, labda una pepo, amefunga labda mguu ama amefunga pesa ama amefunga mkono, siku anayorudi, je, unanyakuliwa? Naomba iwe kama majibizano, unijibu. Nani ana idea? Yesu akikukuta una pepo. Kuna kipindi tukiomba unafanya na unajua kabisa kuna kitu kinakusumbua. Hebu nijibu, akirudi anakuchukua akuchukui? Mzee kiongozi, unaenda. Baba, unaondoka. Dada, inategemea kama ni mtakatifu, eh? Ukiwa una pepo, ukiwa na kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Kristo Yesu uliyemtuma. Ukiwa na Kristo Yesu ndani yako, kama wamekufunga na kitu, akirudi ukiwa na utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na utakatifu, Mungu anaangalia Yohana 17:3, na uzima wa milele, je, uko ndani yake? Kama upo, unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uzima wa milele upo, kwanza kabla ya unyakuo, na ndio maana ameweka kusumbuka ndani yako kutafuta kufunguka. Utafunguka kabla ya unyakuo kwa jina la Yesu. Nasema kabla ya unyakuo, Mungu ameahidi kwamba hata watakatifu hawatakuwa kwenye vitanda vya kuumwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaahidi kwamba ataponya wote. Nataka nikwambie sasa hizi kuna watu, kama wewe una karama ya kuponya na umelala sawa, lala. Lakini kuna watu wanasumbuka, wanasema Mungu, lini nitafufua mtu aliyekufa? Na hao ndio wamekuwa designed kuondoa watu vitandani kabla Yesu hajarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Yesu wetu hajarudi, tutakuwa tumefunguliwa wote kwa jina la Yesu. Nasema kabla Yesu wetu hajarudi, tutakuwa tumefikia kusudi kwa jina la Yesu. Our God is a God of target. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa malengo, na malengo yake ni kuliinua kanisa lake. Kanisa litainuka hata shetani asipotaka. Mkiona ni mkusanyiko ambao mnamwogopa shetani, mnasema tusimwongelee yule bwana, ni hatari. Bado hamjawa kanisa. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, shetani sio hatari, alitupwa kama umeme. Bwana Yesu asifiwe. Imagine aliyemtupa shetani sio Mungu, ni malaika mwenzake. Biblia inasema Mikaeli akamtupa kama umeme. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake mbinguni watu wa Mungu, Danieli alipotumiwa malaika kuja kuongea naye, yule malaika alipokuja, Biblia ilisemaje? Ilisema mmoja wa wakuu wa majeshi ya Mungu. Maana yake Mikaeli tunayemsikia kila siku, it's only because he's famous. Kuna wakuu wa majeshi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakuu wa majeshi wengine ambao hatujatajwa majina yao, lakini mmoja wao anaitwa Mikaeli, alimtupa shetani kama umeme. Bado mbinguni kuna makerubi wanne. Bwana Yesu asifiwe. Malaika mwenye sura ya tai, mwenye sura ya ng'ombe, mwenye sura ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. God is good. Na mwenye sura ya simba.
Wako wamebaki huko mbinguni. Bado kuna wazee 24. Bwana Yesu asifiwe. The 24 elders. 24 elders ni nini? Ni wazee 24 waliozunguka ambao wanaitwa hekima ya Mungu. Mungu akishauriana nao hawapingi, wanasujudu, wanavua taji zao za dhahabu, wanasema mtakatifu, mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ni kakitu kadogo sana kalikoondoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ana enzi yoyote, hiyo enzi ikakae juu yako kwa damu ya Yesu. Tusimame. Yes. Usinyamaze, kuna mtu anaingia kwenye agano la nguvu na muona. Kuna mtu anapewa nguvu za ajabu. Kuna huduma ya watoto inainuka ndani yake. Kuna huduma ya wamama inainuka. Kuna mama indilisikitata indililabababa indililisikita kandara baba. Ninafunika walipopakanyaga kwa damu, ninafunika kwa damu ya Yesu, ninafunika walipokanyaga kwa damu, ninaachilia damu ya moto, ninaachilia damu yako Yesu, damu yako ikawe moto, damu yako ikawe silaha, damu yako ikawe vazi, damu yako ikawe vazi. Kuna mtu damu ya Yesu kwake inakuwa vazi. Namuona mtu damu ya Yesu inakuwa vazi. Huyo mtu atasikia nguvu zinashuka juu ya mabega yake za ajabu. Huyo mtu atasikia nguvu za ajabu kwenye mabega. Kandarabasikita indirimashata indirimashatata indirisaka kandarababababa. Kuna huduma ya kuimba, kuna huduma ya kuomba, kuna huduma ya kuimba inainuka sana. Kuna sauti Mungu anaijaza moto, kuna sauti ya mtu Mungu anaijaza moto. Ananiambia hiyo sauti nitaitumia kwa mataifa yote. Mwambie aninyenyekee sasa, mwambie aninyenyekee sasa. Ninataka kumwinua, ninataka kumwinua. Kandarabababasia, kandarababababa. Hata hapo unaweza kumlaza. Kandarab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 a. Sauti, sauti inawaita. Kuna watu wana sauti zina nguvu. Kuna mtu akishika maiki akasema Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ukamfungue macho yule mtu unayetaka kumtumia. Kuna sauti inasema kwenye ukoo hakuinuki watumishi, huyu ni nani? Huyu ni nani anaomba hivi? Kuna sauti zinanena zinasema, basi kwa kuwa anaomba tutashika uzao, tutashika tumbo. Nami naitamka sasa damu ya Yesu ikaondoe sasa sauti zao. Nazisikia sauti zinanyamazishwa, sauti zinanyamazishwa, sauti zinanyamazishwa. Haya, nyamaza sasa, nyamaza sasa. Sauti ya pepo, sauti ya mauti, sauti ya kufa. Kuna mtu, kuna roho inasema kwao watu hawaombi kiasi hicho. Yeye ni nani anaomba hivi? Mfungieni kwenye uchumi. Mimi natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, uchumi wako ufunguke, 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 kitabu chako kibarikiwe. Natuma moto sasa, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Fire! Kipawa, kipawa ulioshikwa, kipawa hapo ulipo, nguvu za Mungu zije juu yako kupita kiasi. Vitu vinatokea, nami natamka sasa, wataomba, wataomba, watabeba huo mzigo, wataomba. Ninatamkia nguvu za Mungu kwenye mwaka wako mpya, mwaka wako mpya, ninautamkia moto, ninautamkia moto huo mwaka, huo mwaka, ninautamkia moto, mwaka wako ukavae nguvu katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyekamata kipawa katika jina la Yesu Kristo, moto uondoe sasa roho zote zilizokamata kipawa. Kipawa, kipawa, kipawa kilichokamatwa, kipawa, kipawa kilichokamatwa. Yes. Uvuvio uje juu yenu, jeshi la maombi. Kandolobo. Yesu, kuna watu umewaita kwenye jeshi la maombi hawajajijua. Wakati huu utakapoachilia hizi nguvu, ambao hawajajijua watajijua. Ninapohesabu koromanda la masaka raika jadi eli kare masaya kando kanda la masaya rakanjabi rakajabi rakajabi eli karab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 a. Receive the power, receive the power, receive the power, receive the power. Moja, mbili, tatu, pokea. Yes. Deliverance. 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 The ministry of deliverance. The ministry of healing. Huduma ya uponyaji. Huduma ya uponyaji.
Deliverance Ministry nakuita. Namuona mtu anaweka mkono kwenye watu ambao waliambiwa hautazaa maisha yako yote. Yeye akiweka mkono, wanaambia mtumishi, hatujaona Mungu kama wako na ujauzito. Koma siki ya ndara kuu katira baka kama siki ya ndoro. Wakati wake wa matengenezo umeisha na sasa ndio anainuka. Fungua moyo wako, weka status, weka kitu chochote pembeni, ukapokea huu nabii. Aliniambia toka ibada inaanza, ila sasa ndo amenipa uhuru wa kusema. Kuna mtu anainuliwa kuwa bilionea. Huyo mtu Mungu ananiambia tulia sana uweponi mwake, tulia sana ukamche Mungu, usije ukaacha njia zake. Ninapoongea hivi atakupa ishara, utasikia kitu kinatua juu yako. Mimi nimeshakiona. Mungu nakushukuru kwa ajili ya hicho kitu, ninaomba kikashuke sasa ndani yake. Unashushiwa kitu kama bulletproof, watakuwa wakitaka kukurudia hicho kitu kinawakinga. Kuna mtu namuona anavaa mbavu kama za bulletproof.